Zitakuwa bayana siri.
Karibu mtazamaji wa Al Bayan Online TV katika makala fupi ya kuyafahamu mambo muhimu juu ya umuhimu wa sensa ya watu na makazi, ambapo ni jukumu la kila mmoja kushiriki zoezi hili la kitaifa hapa nchini. Jina langu naitwa Nazari Mkude, mwenzangu ni Joseph Mshanga. Mtazamaji wa Al Bayan Online TV, kumbuka hii ni sensa ya sita kufanyika hapa nchini, ambapo mwaka huu sensa hii inafanyika mnamo tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Viongozi wa dini mbalimbali mkoa wa Dodoma walipata nafasi ya kukutana na kujadili masuala mbalimbali ya kutoa hamasa kuhusiana na swala zima la sensa ya watu na makazi. Shehe wa mkoa wa Dodoma, ambapo yeye ni kiongozi wa viongozi wa dini mbalimbali na madhehebu hapa mkoani Dodoma, alikuwa na haya ya kuweza kuzungumza juu ya zoezi hilo, namna ambavyo litakalofanyika na namna ambavyo viongozi wa dini wanapaswa kuweza kuhamasisha waumini wao, na hapa anaelezea zaidi.
Sasa kwa sababu tumepeana elimu kwamba sensa hili lipo katika dini na hata maandiko matakatifu yanasema, Mwenyezi Mungu anasema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu tutakiweka ndani ya rekodi. Rekodi maana yake sensa, ndani ya udhibiti maalumu, kujua lile la kheri uliyofanya na yale mabaya ya shari uliyofanya, yote yanaandikwa na Mwenyezi Mungu ana waandishi wake ambao ni malaika wenye kusajili mambo yote haya. Lakini hata siku ya mwisho tutakapokutana na Mwenyezi Mungu, Qur'ani inasema kwamba tutaambiwa ikraa kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako cha rekodi yako ya mema yako au madhambi yako mabaya yako ya kutosha leo wewe kuwa ni mwenye kuhesabiwa, mwenye kuhesabiwa. Kwa maana ni sensa, yatahesabiwa mema yetu, yatahesabiwa pia vile vile na mabaya yetu, na kisha tutalipwa kwa mujibu wa hesabu ile tutakayo hesabiwa.
Kwa upande wa kiongozi wa dini ya Kikristo, naye alikuwa na haya ya kuweza kuelezea juu ya zoezi hilo la sensa, namna ambavyo wananchi wanapaswa kuliheshimu, lakini pia kuwapa ushirikiano mkubwa mawakala wa sensa.
Kwa jina naitwa Askofu Joseph Mutolera, askofu wa kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Kati, lakini pia ni mwenyekiti wa CCT mkoa wa Dodoma. Kwa imani ambayo mimi natoka, imani ya Kikristo, muasisi wa imani ya Kikristo Bwana wetu Yesu Kristo, wakati anazaliwa Bethlehemu ulikuwa ni wakati wa sensa. Kwa hiyo yeye anazaliwa wakati wa majira ya sensa.
Mimi naitwa Askofu Amon Kinyunyu wa kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Dodoma, lakini pia ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya dini mbalimbali mkoa wa Dodoma. Utapika chakula kingi kumbe na wachache, inakuwa sio wakili. Na hivyo tunasema kwamba ni vizuri kuhesabiwa, serikali iweze kujua watu na hudumia ni aina gani. Lakini kuna wazee, tujue huduma ya wazee itakwendaje. Kuna walemavu, tujue walemavu tutahudumiaje. Kuna watu ambao pia wana mahitaji mbalimbali, hao nao wakijulikana tutajua jinsi gani tuwahudumie, kwa sababu imewajua watu wake.
Pamoja na mambo mengine, kwa upande mwingine, mkutano huo wa viongozi wa dini ulihudhuriwa pia na mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, na yeye alikuwa na haya ya kunogesha katika mkutano huo, na hapa anaelezea zaidi kuhusu swala zima la umuhimu wa sensa ya watu na makazi.
Sisi ni kati ya miji michache inayokuwa kwa kasi kubwa sana hivi sasa Tanzania. Dodoma ukiacha Dar es Salaam ni kati ya maeneo yanayokuwa kwa kasi kubwa sana. Sensa hii kwetu sisi ni muhimu ili serikali itambue ongezeko kubwa la watu walioko hapa, iendane sambamba na mahitaji muhimu kwa wananchi, hasa huduma za kijamii.
Vile vile katika kunogesha shughuli hiyo ya mkutano wa viongozi wa dini, mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary naye aliweza kufurahia mkutano huo, namna ambavyo viongozi wa dini wanakutana na kujadili masuala ya msingi ya kitaifa, na yeye alikuwa na haya ya kuelezea juu ya umuhimu na namna ambavyo sensa ilivyokuwa na faida kubwa kwa kila mwananchi.
Kwa kweli leo mtu mmoja alikuwa ananiambia sijui kama kuna mwananchi hana taarifa juu ya sensa. Sijui kwa mkoa wa Dodoma. Sababu tulikuwa tunajitathmini hivi tupo tayari kuhesabiwa, kila mwananchi amepata ujumbe? Akasema sijui kama kuna mwananchi hana taarifa. Kwa sababu Hata viongozi wa dini waliamua kubeba hili jukumu kama la kwao. Kwa mifumo ile ile walionayo, waliamua habari za sensa zifike ngazi zote kwa kila muumini wao. Sasa kama kuna wananchi hawana imani nao watakuwa ni wachache siku hizi. Kama dini imeamua, tunaamini zaidi ya robo tatu huko wameshafikishiwa kwa mkondo wa imani, wameshapata ujumbe. Hao waliobaki watakutana na makundi mengine. Kwa hiyo niwashukuru sana, na kama mlivyosema wenyewe, amesema mwenyekiti kuwa sidhani kama kuna kiongozi wa dini sasa hajui sensa ni nini, hajui kwa nini sensa. Kazi iliyobaki mbele yetu ni kuthibitisha yale tunayoyajua sasa kwa vitendo. Tunazo takwimu, tunasema tunakadiria kaya 563 za mkoa wa Dodoma zipate nafasi ya kuhesabiwa, kaya 563,000. Kwa sasa hizi siku zilizopo mbele kuanzia leo usiku ni kwenda kuthibitisha yale tuliyokuwa tunayafahamu, tuliyoyaelewa, tuliyoyahubiri, tuliyoyasema. Kwa sasa vitendo vyake ndio hivi na ni halisi, tumeenda kuitekeleza kama tulivyokuwa tunavisema.
Hadi kufikia hapo, mtazamaji wa Al Bayan Online TV, sina la ziada. Jina langu naitwa Nazareth Mkude, mwenzangu ni Joseph Mshanga. Hadi wakati mwingine, assalamu alaikum.